Pamoja na mtazamaji wa A Digital. Kuna jambo naomba niwakumbushe dada zangu ambao sasa hivi mnanitazama na kunisikiza kupitia 92.9 AFM kwa tofauti. Mimi nakuahidi tu kwamba subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, yani notification, uwe wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali. Unajua unapoishi na mume wa mtu au wewe mchepuko, naomba nikupe ujumbe wewe mchepuko popote pale ulipo. Unakaa kwanza kwa kujisifu kwa kusema eti na mume wa mtu napendwa, napendwa, natamba, natamba. Wewe unatambaje kwa mume wa mtu? Akipiga simu mke wake unanyamazishwa. Shh, mke wangu anapiga. Akipiga simu mtu wake wa karibu kabisa, wewe unapenda kwa kujisnap. Unapenda kwa kumposti miguu au nani mikono mume wa mtu. Kama unajiamini, posti. Akipigwa mke wake ndugu yangu simu, unakimbizwa chooni. Mali watoni tena unafungua na kufula go down, utulie, aongee na mke wake. Dada yangu, kwa ajili gani usitafute kwa kiunda chako? Hujatongozwa unaitikia be, ukitongozwa utaitikiaje? Wanawake baadhi yenu ili tabia muangalie. Tena muangalie kweli kweli. Huu ndio ujumbe wangu siku ya leo. Baadhi ya wanawake mnapenda kujirahisisha kwa kila mwanaume. Unaona mwanaume anapita mbele yako, unafikiri anachopewa mwenzio ndani na utapewa. Ndugu yangu, utakopwa. Usimwone mwanaume anatembelea gari. Jamani, sasa hivi kuna kampuni mbalimbali zinakodisha magari kwa siku 50,000 mpaka 70,000. Ndugu yangu, utakopwa. Utachambia mkasi. Wewe unaitwa bwaku bwaku tu. Tena changudoa. Wewe ni mwenyekiti wa gono na UTI. Maana ndo utaambulia pesa. Wanawake safari hii mnapenda kujirahisisha kwa baadhi ya wanaume. Mwanaume kachomeka kama mbunge alokosa kula, basi utajipitisha kama panya kaona wageni. Yaani mnavyopenda kujirahisisha baadhi ya nyie wanawake, mtafika mbinguni mnatambaa ulimi kama tai. Yaani mtafika mbinguni mishavu imetepeta kama vile tumbo la ujauzito au la kutoka kujifungua. Mwanamke kabisa kibiongo kimekutoka kama vile una uzazi wa kiume mtupu. Mbona mnapenda kujirahisisha dada yangu? Mtakopwa sana, mnachakazwa sana. Na safari kuna jambo limeingia la 15. Yaani sasa hivi ya 14 haijapoa, sasa hivi imekuja 15. Mtachoka sana kwa kupenda vitu kitonga. Wanawake baadhi yenu mnaopenda kujiachia na wanaume za watu, mtafute vya kwenu ili mviunde. Huo ndio ujumbe wangu. Nimemaliza hivyo. Twende kwa ndugu yetu tukamsikilize sasa Mama Silas. Karen kutokea kule jijini Mwanza. Ana ujumbe na kwa sisi wanaume tumefikiwa, na tusikie ujumbe wenyewe ni huu hapa kwanza.
Mimi kabla ya kuwa na ndoa na Ima, nilikuwa tayari na mahusiano na mtu ambaye nilizaa naye watoto wawili,
Ndiyo, baba nani huyo?
anaitwa Bajudisi, lakini jina lake mimi namuitaga Frenki kwa sababu tulioana, nikakaa naye kama muda wa miaka 3 hivi. Mungu alijalia maisha mazuri kabisa. Baada ya kuwa vile akaniona sifai tena, ndio hivyo akanimwaga. Alivyonimwaga, na sio kwamba alinimwaga labda nikiwa peke yangu, alinimwaga tayari nikiwa na watoto wawili. Yaani mtoto wa kwanza nimezaa akiwa na miezi 3, nikawa nimebeba ujauzito mwingine tena.
Ulimbebea mtoto.
Siwezi kusema ni bahati mbaya. Kwa sisi huwa tunasema ni bahati nzuri kwa sababu Mungu ndo kamtoa. Yule kaka akawa ameniambia, Majudi, mimi siwezi, huyu mtoto atakufa wa kwanza na wa pili tutakosa, toa mimba. Nikamwambia ndugu yangu, mimi mama yangu nimekuwa ananiambia hata ubebe mimba shule za usije ukatoa utakufa. Yaani lile neno lilikuwa linatembea, usia wa mzazi ukawa unatembea kichwani kwangu.
Ndiyo.
Nikasema kipi kinachonishinda? Nyumbani kwetu ni kijijini, nimekulia kijijini, acha nirudi nyumbani, watakuwa tu.
Wapi uko?
Yaani nyumbani kwetu sisi panaitwa Ipalamasa, sehemu moja ukitoka Lulembela unaingia Ipalamasa kama unaelekea Katoro mjini.
Ndiyo, Geita hiyo.
Hii ni Geita.
Ndiyo.
Basi mimi siku sita, siku moja akaamka kaniambia nimeshaongea na nesi wa Marunga. Kahama kuna sehemu moja inaitwa Marunga Hill. Hii hapa 60. Majudi, nikute hauna ujauzito huo. Kama nikikukuta nao jiandae kwenda kwenu. Nikasema haina shida, Mungu mkubwa. Nikajiandaa. Yeye alijua kweli najiandaa kwenda kutoa mimba. Mimi nilijiandaa kuja nyumbani.
Ndiyo dada.
Nikawa nimetoka nimekuja nyumbani. Nilipokuja nyumbani sijawahi kumtamkia mama yangu kwamba Frank aliniambia nitoe mimba ndio maana tukaachana wala nini. Hata mzazi wangu yoyote, hata babangu mzazi hajui mpaka leo. Yani namstiri kwamba hata akija nyumbani huyu ni mzazi mwenzangu, acha wamuone kama mzazi mwenzangu.
Umemfichia aibu.
Namfichia aibu, sijawahi kusema, yani tofauti na Ima ndo anafahamu tu kwamba mimi tuligombana na fulani Frank 1 2 3 ndo tukaachana. Basi nimekaa.
Hapa kama miaka kabisa nikawa nalea kale, yani hapo sasa nikawa nina mapacha kwa sababu yule ana umri mdogo na nina mimba. Nimeenda nimeenda, Mungu mkubwa jamani, nikajifungua vizuri. Nilivyojifungua siku 6 nikampigia simu nikamwambia nimejifungua mtoto wa kike, akasema muite Neema, ndo alivyonijibu. Nikasema sawa mzazi mwenzangu. Nimekaa hivyo hivyo, ulikuwa mwaka mmoja tangu 2019 Aftadi mpaka leo 2022. Nadhani unaelewa mtoto wa kwanza ana umri gani na wa pili ana umri gani.
Ndiyo ndugu wangu, nimeelewa.
Kama mapacha, Mungu si Asumani. Ni siku moja nilikuwa nimekaa hapa nyumbani nikashangaa mtu ananipigia simu. Akaniambia, "We Majudi, habari salama. Mimi naitwa Ima." Nikamwambia Ima yupi tena? Nikamwambia we si Majudi, wewe ulikuwa mke wa Frenki? Nikamwambia ni sawa, lakini we nani? Akaniambia mimi ni Ima bwana, mimi nakufahamu lakini najua wewe huwezi kunitambua.
Shemeji yangu wa sasa hivi Baba Silas sasa.
Basi akawa ameniomba urafiki kwa sababu nilikuwa natumia hizi simu kubwa. Urafiki hivyo hivyo taratibu, ananitambulisha kwa wazazi wake, huyu ni rafiki yangu, huyu ni hivi, na mimi namtambulisha nyumbani.
Pamoja na kuwa na watoto wote wawili.
Mwisho wa siku yeye akawa amezamilia, akaja kutoa posa, tukawa tumeoana. Mwezi wa 12 tunafunga ndoa, kama huna taarifa Aftadi, mwaka huu mwezi wa 12 tarehe 27.
Mwaka huu tutakuja ndugu yangu Kachenje.
Basi sasa nilivyokuwa
Baada ya kuwa yeye Dodoma ndugu yangu, ilikuwaje? Tusubiri tusikie ubuyu vizuri tuumung'unye.
Dodoma, unajua mimi nilihamishwa kikazi kwa sababu mimi nafanya dispensary ya mtu binafsi.
Ndio.
Sasa akawa amenihamishia huko Dodoma. Alivyonihamishia huko Dodoma ndo nikawa nawapata na nyie sasa, ndo hivyo tunapiga story. Yaani siwezi kushinda bila kuwasikiliza kwa kweli, silali.
Nashukuru, asante.
Basi sasa hivyo hivyo tunashare hivyo hivyo, ima yeye tunawasiliana tu kwa sababu ni mume wangu, shida haipo. Yaani kikubwa maelewano kwenye ndoa na uvumilivu.
Kweli.
Na anaishi na watoto wangu, sio kwamba mimi naishi nao, watoto wapo kwa mama nyumbani. Mama yangu ana mgahawa, nilimfungulia hoteli tuseme hivyo, ili aweze kuishi na wale watoto. Hata kama akisema leo sina, basi mimi nitakuwa nacho, tunasaidizana.
Kwa kweli.
Ukweli wanaume nawapongeza kwa sehemu nyingine, lakini pengine nawaona nyie hamfai kabisa. Ima analea watoto kama wake, yani kama wake, anamzidi hata Frenki. Anajua mtoto anatakiwa avae, ale, anaumwa, afanyeje, apate matibabu. Frenki hajui, Aftadi hajui. Yani kila siku anakwambia mimi nina hali mbaya,
Hana gari nzuri.
hanaga hali nzuri hata siku moja.
Ndio dada.
Nilivyokuwa kama sasa, mama akawa amenipigia simu, kwa sababu niliwahi kumwambia Frank, ukihitaji watoto kuwaona nenda nyumbani, usije ukanipigia simu, mimi ni mke wa mtu na we ni mme wa mtu, marufuku nipigia simu. Tukawa tumeelewana vizuri kabisa bila shida yoyote, sitaki usumbufu na mimi sikusumbui. Akawa ameniambia mama, Frank kapiga simu anataka aje amchukue Judy, afanyeje, akamsalimie bibi yake nyumbani kwao ni Geita. Nikamwambia sawa, kwa nini asinipigie sasa na mimi akaniomba, kwa sababu mimi si ndo mzazi mwenzie. Kama ana shida mtoto akamsalimie, basi aniambie na mimi. Mimi nikawa nimenyamaza kwamba atanitafuta mwenyewe, nikatulia. Tumekaa ambao siku ile natuma message kwamba yamenifika shingoni. Hapo nimeambiwa yani tangu jana jioni saa 10 mtoto hayupo, hajaonekana. Mpaka ule muda mimi natuma message mtoto hajaonekana, after chakula akiendi.
Utakulaje kwa mfano?
Alafu kilichonikasirisha zaidi, nikampigia simu nikamwambia kwa upole kabisa, Frank, kama mtoto unaye wewe ni mzazi mwenzangu, nishushe tu, yani nitoe hofu, niambie mtoto ninaye, nitamrudisha, ameenda kunisalimia. Kwa nini amechukua mmoja mwingine akaacha? Basi akawa amenijibu hivi, tena usinichanganye akili, yani wewe ndo unaishi na watoto unaniambia mtoto amepotea, nataka mtoto wangu, yani nataka mtoto wangu. Akakata simu. Ima akaniambia, Majudi, tulia tulia, mtoto atapatikana tu. Nikasema sawa. Tukawa hivyo wametangaza tangaza mtaani mtoto amepotea, tukatoa taarifa kituo cha polisi hivyo. Nikawa nimetulia, lakini sio kutulia kama unavyojua Aftadi, si unajua ndugu yangu.
Inaelewa.
Basi hakunitafuta, yani kwanza nimemwambia kwamba kama mtoto naye hana hata ile hofu Aftadi, hajanitafuta, yani hana hata shughuli.
Ndio. Kwa hiyo alijaribu, yeye ndio alimchukua.
Yeye ndo alimchukua, yani hata kama ni wewe ukifikiria yeye ndo alikuwa naye.
Kwa hiyo baada ya kuona wewe umewalea watoto wamependeza, wameng'aa, aona sasa hivi walivyokuwa wakubwa ndio amtamu.
Nikawa Aftadi, nimetoka kwake tangu 2019 sijawahi kupata shilingi 100 yake.
Hata chumvi.
Ima ndo anakata bima, Ima ndo anajua mtoto anamkeje, Ima ndo anajua mtoto ameishiwa nini. Hivi leo hii nikienda shule nikaandikisha anaitwa Judith Kare, Tatizo gani?
Hakuna tatizo ndugu yangu mkavu.
Yaani ungejua tena, unajua ushujaa nimeutoa kweli. Basi after ndio hivyo, nikawa nimeripoti polisi. Mwisho wa siku mimi nikawa ukweli, mimi ikaniuma, nikamwambia Ima, mimi naenda kusema kabisa nina shaka na mtu fulani.
Baada ya kusumbua sumbua hivyo, baada ya kumwambia shemeji yangu sasa baba Silas Emmanuel, alichukua hatua gani Ima?
Ndio.
Akasema kwamba tuachane naye tu, muache atapita.
Sio kweli, hajawahi kupoa kihivyo. Hawezi, yani kwa upande wake yeye anaweza akasema hawezi kugombana na French, na sijawahi kumuona anamuonea wivu au anamuhisi vingine, kwa sababu ni mzazi mwenzangu, na huwa haoni tofauti yoyote. Hata kama angehitaji kwamba Majudi, mimi ningependa nionane na wewe leo tuzungumze kuhusu watoto, nizungumze kuhusu watoto, nizungumze kuhusu watoto, nizungumze kuhusu watoto.